Guys, information imeweza kutokelezea kuwa huyu dem anaitwa Rachel Wandeto aliweza kuwa attacked na acid. Ilikuwa a love triangle. Watu walikuwa wanasema ni because alikuwa amechora tattoo ya William Samoei Ruto on the breast, but hiyo z. Kuna neighbor moja ambaye amesema she is ready to tell the story and naweza soma kulingana na the message that I have gotten. So one of her neighbors know the story behind the attack. I said before that it was about love triangle and had nothing to do with her tattoo. Kikuyus can be many things, but attacking one of their own because of political differences is highly unlikely. It is not like the government didn't know the case was something entirely different, but they paid propagandist bloggers to control the narrative and to make Gachagua depopular. In fact, wacha niseme hivi, kaa kuna msanii ambaye amekuwa kiniboo na hii story, it is Ngaruiya Junior, because Ngaruiya kila saa anafanya press conferences anasema ati ni Gachagua aliweza kulipana so that this particular person can be attacked. But hiyo ni uongo. That is not the reality. Huyu mtu anatudanganya. Why are you lying to us, Ngaruiya? Ngaruiya ũka haha. That one is for you, Ngaruiya Junior, because hakiri ndũrĩ. It is shameful, total shameful kuona watu behaving in this particular kakariba. Wacha niwachezee one video of Ngaruiya. So I gotten the video. This is it, the video.
Manjĩtaga Ngaruiya Junior. Ngaruiya Junior, the king of Kĩgoco. Na Ngaruiya nĩ mũini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na to gũkorwo e mũini thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, Ngaruiya nĩ mũtongoria kũndũ gwĩtagwo Subukia kũrĩa gwitũ.
Wacha tupeleke mbele.
Kũrĩa ndĩrarũĩra gĩtĩ kĩa aikari a gwitũ Thubukia nĩ ũndũ wa gũkorwo William Ruto rĩtwa tiga bũrũri ũyũ, indo ciene nĩ ciahĩa, gũtirĩ handũ onawe ũngĩona ha gũikara. Kĩrĩa tũbatiĩ nĩ kũnyitana na gwetha kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ, gwetha nĩ atĩa tũngĩka. Na ũrĩa tũngĩka rĩ, nĩ gũkorwo twĩ hamwe na gũkorwo twĩna ũrũmwe witũ ithuĩ ta andũ aitũ a Mount Kenya, hato Mount Kenya cost ĩno ya maguta yumĩte nĩ tondũ wa mbara ĩno ĩkuo ya mabũrũri mahambĩte.
Unajua huyu ni wa class 2 na dawa yake inakonga Priscilla.
Maguta mahambĩte thĩ ng'ima.
Priscilla alinifurahisha venye alirudishia Ngaruiya Junior. Wacha ni wachezee that particular video. Because Ngaruiya anachoma. I have the video here. Ah! Wacha niwachezee now. Now here it is.
Tũige mũndũ mũrũme ũyũ thĩ. Wathani wa Ruto mwena nĩ mũretĩkanĩria nani atĩ no tũũige thĩ? Nĩ one term. Nĩ one term. Nĩ one term. Nĩ mũretĩkanĩria nani atĩ andũ aya nĩ maratũma andũ aitũ mathũke meciria? Nĩ mũretĩkanĩria nani atĩ andũ othe matiraciara ciana? Atĩ nĩ tondũ wa maica gũthiĩ igũrũ andũ aitũ matiraciara? Niĩ nĩ ndĩrenda gwĩtwo cũcũ nĩguo. Nĩ mũkwenda twĩtwo cũcũ thaa ici? Thirikari ĩno no nginya tũmĩkinyie mũico nĩguo andũ aitũ. Priscilla Waima nasema niko ndani ya Nyeri na ninasema ni one term, na ninasema Ruto must go, na ninasema Kaongo must go, nasema
Guys, hii iliweza kufanyika kwenye mazishi ya Maribel. So for information, if you didn't know about that, now you know. Now, what I was talking about Ngaruiya, it's quite crazy because Ngaruiya anajifanyanga mjuaji, but that is the worst guy that we have. Jamaa alifika class 2, but alikuwa wa kwanza kukuja kusema ati Gachagua is the one mwenye alifanya huyu Rachel Wandeto achomwe na acid because alikuwa amechora tattoo. Let me tell you, kuna kitu moja najuanga, hata ukinipata nimechora sijui tattoo ya nani, even the devil, we cannot do that. We know the society yenye tunaishi saa hii, hiyo haikuwa mambo ya kisiasa. Acid.
Wakenya sio wajinga, hawajafikisha upuzi hapo to a certain extent ati wanaweza enda wachukue acid wakuja wakuchome because una support chama fulani. Ah, ah. Na nilikuwa nimeshangaa ni aje mlikuwa mmeanza kununua hiyo narrative. This thing is about a love triangle and the police knows about this case. The police knows about this, but hakuna polisi anaweza fanya press conference aseme chenye mmekuwa mkifanya ni kitu inaitwa misinformation. Why? Because gava inafurahia wakati Gachagua anachafuriwa jina, so hawezi itokelezea kuteta waseme hii ni misinformation. Ah, ah. They cannot do that. But the reality of things is Rachel Wandeto alichomwa na acid, na hiyo acid si juu ya tattoo, because kila mtu anasema alikuwa amechora tattoo sijui achiri. No, no. Unajua kuna a lot of information about that particular thing. Kuna watu walikuwa wanataka kukula pesa za kisiasa hivyo. Let me brief you. Immediately wakati hiyo information ilitokezea, William Samoei Ruto hakuwa hapa nchini, alikuwa nje ya nchi, si ndivyo? So kuna watu ambao walikuwa wameanza kufanya kusema wacha tuende tukashikilia huyu msanii wetu tukafanya harambee. Wanasema ati ni mwanamuziki, but mi sijui ngoma zake hata moja. Maybe ni wanakijiji wale watu wa kwaya, maybe. Unajua watu wote wa kwaya wanasema si ni waimbaji. That is the thing they keep on saying, selling their agenda. But reality ni kuwa mambo si mazuri kwa ground because watu I saw other character of people yenye hata mi sikufurahia because huwezi chukia mwenzako because ana support chama fulani, unamchukia aje? It is just parties, na parties zinasaidia tu taifa, any parties. So ati because beshte yangu ana support UDA na mimi ni wa ODM ama mimi ni wa DCP, ati naanza kuchukiana kuchukuliana acid. No, that thing doesn't exist. Hizo ni propaganda za internet. Pale kwa ground hizo vitu hazi exist. We banter, we joke. Na najua everyone anakuanga na beshte ambaye anakuanga opposition, yani mabeshte wengi ambao wako parties. In fact, for me, because I'm a podcaster, like all my besties wanakuanga na vyama tofauti, many different agendas, but sisi hatujai kosana because of their opinions about anything. Hatujai. Why? For what purpose? Guys, see you in the next episode. Bye.